Familia moja katika kaunti ya Kakamega imejipata katika hali ya suitafahamu baada ya kifo cha mzee mwenye boma ambaye alikuwa na wake sita. Nayoma Sampawa na taarifa ya jinsi ugomvi ulivyozuka kuhusiana ni nani anastahili kuuzika mwili wa mzee kati ya mke wa kwanza na mke wa sita.
Mke wa kwanza wa marehemu Stanley Imbai, Grace Katui, mwenye umri wa miaka 46, amefika katika kijiji cha Lusui, kaunti ya Kakamega, akiandamana na wanawe kuomboleza na kusaidia katika maandalizi ya mazishi ya mumewe wa miaka 29. Punde tu alipofika kwake na wanawe watano, anadai alitimuliwa na mke nambari 6 wa marehemu ambaye ndiye alikuwa akiishi Lusui na mzee wakati yeye akiishi Nairobi.
Nimekuja matanga kwa boma yangu, nimefungiwa, hata nimeingia hapa kwa ajili yenu. Jana tulifukuzwa usiku na watoto, tulitafuta pahali pa kulala.
Mzozo huo ulitanda na kubidi majirani kuwahusisha maafisa wa polisi, huku mke nambari 6 akisisitiza ndiye mke halisi.
The original one. Niko na kila kitu.
Mke wa kwanza alisisitiza kuwa hadi wakati wa kifo cha mumewe walikuwa wakiishi kwa amani na wake wenza. Anasema licha ya kuwa amekuwa akiishi Nairobi na wanawe, marehemu baba ya wanawe alikuwa akiwatembelea mara kwa mara na hata kusafiri na wanawe hadi Kakamega kwa likizo.
Kuna bibi wa pili, wa tatu, wa nne na watano. Huyu bibi aliolewa 2016, mimi niliolewa 1991.
Gasgon Muganzi ambaye ndiye mtoto wa kwanza wa Stanley anasema alishuhudia babake akipigania maisha yake katika hospitali ya Kaimosi hadi alipofumba macho kwa mara ya mwisho. Na kwa vile ni mzee aliyependa amani, hakutarajia shida zinazojitokeza sasa.
Mimi ndo nilikuwa na yeye, mimi ndo nikambeba, nikamweka kwa mochari.
Familia hii sasa imesisitiza kwamba mwili wa Stanley utasalia katika chumba cha maiti hadi pale shida zilizopo zitakapotatuliwa.
Mwili haiwezi tolewa kama mama hajashughulikiwa. Kama niseme mama wote, acha niseme peke ya mamangu peke yake. Haiwezi zikwa kama mamia hajashughulikiwa. Hata hiyo mdogo anajua, hata wote wanajua. Kitu mimi nataka ni amani hapa. Baba yangu alikuwa mtu wa amani.
Haijabainika jinsi mke wa pili, wa tatu, wa nne na watano wanahusika katika vuta ni kuvute iliyopo. Nayoma Sampao, NTV.